Let's celebrate Jesus.
Jioni ya leo nataka nifundishe madhabahu kwa madhabahu.
This evening, I want to teach altar for an altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika kichwa cha somo,
Write the heading of the teaching.
madhabahu kwa madhabahu,
An altar for an altar.
alafu weka dash,
And then keep a dash.
nguvu ya dhabihu.
The power of a sacrifice.
Madhabahu kwa madhabahu,
An altar for an altar.
alafu weka dash, nguvu ya dhabihu.
And then keep a dash. The power of a sacrifice and offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Nataka jioni ya leo
I want this evening,
nikuweke mahali ambapo utaelewa kwa nini ulikwama,
I keep you in a place where to understand why you had blockage, why you're not crossing over, because you didn't know exactly the work of an altar and the power of an altar.
kwa nini huvuki, kwa sababu hukujua hasa kazi ya madhabahu na nguvu ya madhabahu. Ninapoelezea madhabahu kwa madhabahu
When I speak an altar for an altar, in the realms of the spirit,
katika ulimwengu wa roho, kila mtu aliyeokoka,
every person that has been saved, that has been born with a woman in this world, be it has been saved or no, or unsaved,
aliyezaliwa na mwanamke duniani, awe ameokoka au hajaokoka, kwenye chimbuko la kuzaliwa kwako
in the foundations of where you have been born, there was an altar.
ilikuwepo madhabahu, na hiyo madhabahu lazima ikutane na madhabahu yenye nguvu.
And that altar, it must meet an altar, a powerful altar.
Alafu ya madhabahu iliyo yenye nguvu iweze kuishinda madhabahu hii ya kwenu,
And that powerful altar, to have victory over your altar of your clan,
ndipo utaona madhihirisho
that's when you see the manifestations, the godly manifestations in your life.
ya kiungu kwenye maisha yako. Kama madhabahu ulikotoka bado ina nguvu juu ya maisha yako,
If the altar where you're from still has power over your life, over your destiny, over your finances, over your ministry,
juu ya hatima yako, juu ya uchumi wako, juu ya utumishi wako, hata ukikesha usiku na mchana, kama madhabahu haijaangushwa,
even if you stay overnight, if the altar has not taken down, the altar of the clan,
madhabahu ya ukoo, madhabahu za miungu ya baba yako, kama haijaanguka, hutakaa upenye.
the altar of your God of your father, if they have not been taken down, you will never have a breakthrough.
Nakwambia kabisa, nimekuja kufundisha kwa upana na Roho aniongoze ili ujue kwamba kuna umuhimu wa kuangusha madhabahu, kuna umuhimu wa kudili na madhabahu za ukoo.
I am telling you truly. I have come to teach extensively, and the Spirit will lead me so that you can know that there is importance of taking down altars. There is an importance of dealing with the altars of the clan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikielezea madhabahu ya kiungu,
When I speak of the godly altar, do you see this one?
unaliona hili hapa. Hili hapa ni udongo.
This is just clay.
Ni mahali ambapo tumetengeneza kwa ishara kwamba hapa ni madhabahuni kwa Mungu.
It is a place that we have created in a symbol that this is the altar of the Lord.
Lakini hii madhabahu haiwezi kuwa na nguvu bila Mungu kuhusika.
But this altar, it cannot have power without God being in the midst of it.
Mungu asipohusika hapa, itakuwa tu ni udongo na kioo kilichosimamishwa.
When God is not there, it will only be clay and there is mirror that has been stand.
Lakini Mungu akihusika,
But when God has been there,
ukija vibaya hapo unakufa.
when you come in a bad manner, you die.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu madhabahu ya kiungu ni mahali ambapo Mungu anashuka kuoperate.
Because an altar, a godly altar, is a place where God is coming down to operate.
Kazi zote zinazofanyika kanisani zinatokana na nguvu ya madhabahu.
Everyone that is done in church, it is from the power of the altar.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatambua sana madhabahu
God, He recognizes an altar that is in front of you.
ambayo iko mbele yako. Na Mungu yeye ndio huwa anatupa madhabahu.
And God is the one who gives us an altar.
Anasema nitawapa wachungaji wa kuwachunga.
He says, I'll give you pastors of leading you.
Huendi kanisani kwa sababu yule mchungaji anafaa sana kwako.
You do not go in church because that pastor is good in your eyes.
Mungu amejua kuna muunganiko kati yako na mchungaji huyo au na madhabahu hiyo itakayokufikisha unakokwenda.
God has known there is a connection between you and that pastor or that altar that will make you reach where you're going.
Sio swala la akili za kibinadamu.
It is not a matter of a person's intelligence.
Amesema nami nitawapa wachungaji watakaowachunga.
He said, and I will give you pastor that will guide you.
Haleluya.
Amen.
Na huyo mchungaji lazima awe ana madhabahu.
And that pastor, he must have an altar.
Na madhabahu haiwezi kuwa madhabahu bila sadaka.
And an altar, it cannot be an altar without offering. Yes. Talk to us, Mama.
Haleluya. Ndio maana nasema madhabahu kwa madhabahu, alafu nguvu ya sadaka.
Amen. That's why I say an altar for an altar. And then the power of offering.
Madhabahu yoyote ya kiungu
Any altar, any godly altar, so that you can have power, so that you can have life, so that you can work,
ili iwe na nguvu, ili iwe na uzima, ili ifanye kazi, ili ishinde madhabahu za kwenu, lazima wewe uwe una dhabihu za kutosha kwenye hiyo madhabahu ambayo iko mbele yako.
so that you can win over your altar. It is a must that you to have enough offerings in that altar that is in front of you.
Ndipo madhabahu zingine zitakosa nguvu juu yako.
That's when the other altars, they will lose power over you.
Sikiliza nikwambie, huwa hatupigani sisi kwa sisi.
Listen, I tell you, we do not fight over ourselves.
Wewe huwezi kupigana na mapepo, huwezi kupigana na wakuu wa giza,
You cannot fight with the demons. You cannot fight over principalities.
yes, huwezi kupigana na wakuu wa anga.
You cannot fight over principalities.
Ninapigana madhabahu kwa madhabahu.
It is a fight between an altar for an altar.
Kama madhabahu yangu mimi ina sadaka za kutosha na ina moto wa kutosha, madhabahu zingine zijapoinuliwa
If my altar has so much offering and it has enough fire, when other altars they rise, they don't have power.
hazina nguvu. Kulikuwa na madhabahu ya nabii wa Baali, manabii 400 wakatengeneza madhabahu, alafu nabii mmoja wa Bwana
There was an altar of a prophet of Baal, 400 prophets, and they created an altar. And then one prophet of the Lord, he created an altar.
akatengeneza madhabahu. Hapo hapakuwa na Eliya anapigana na manabii wa Baali.
There it wasn't Elijah fighting with the prophet of Baal.
Ilikuwa madhabahu ya Baali na madhabahu ya Mungu wa Eliya.
It was the altar of Baal and the altar of the God of Elijah.
Na kwa sababu hiyo Eliya akasema, tandika kuni,
And with that manner, Elijah said, play over the keep the flesh there.
weka nyama za kutosha, kwa sababu Mungu anapendezwa na dhabihu.
Because God is pleased with the offering.
Ili madhabahu iwe na nguvu, lazima ziwe dhabihu za kutosha.
So that the altar will have power. They must have enough offering.
Nitakuonyesha tunakokwenda kwamba unahitaji dhabihu za kutosha zitakazonukia mbele za Bwana,
I'll show you where we are going. You need enough offering that they will have a good sense over to the Lord.
zitakazofanyika harufu nzuri, hata Mungu ainuke kuangusha adui zako.
That will make a good sense. And when God to rise, to take down your enemies.
Haleluya. Akatengeneza madhabahu manabii 400 wa Baali, lakini Eliya nabii mmoja tu, naye akatengeneza madhabahu.
And he created an altar. 400 prophets of Baal. But Elijah, one prophet, and he also created his altar.
Mwana wa Mungu, katika ulimwengu wa roho, vita vyako sio vyako, ni vya madhabahu ya Mungu na madhabahu za Baali.
Child of God, in the realms of the spirit, your fights, they are not yours. It is in the altar of the Lord and the altar of Baal.
Hivi hujui?
Don't you know?
Wakalichukua sanduku la agano, wakaliingiza kwenye nyumba ya Dagon.
They took the Ark of the Covenant and they took it into the house of Dagon.
Pale kulikuwa na nani?
Who was there?
Ni Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Israeli.
It was the God of the Philistines and the God of Israel.
Mungu wa Wafilisti akapigwa.
The God of Israel was striking.
Yaani kwenye chumba kimoja zilipigwa
In one room, there was fight.
Dagon chali.
Dagon was down.
Lazima umpambanishe Mungu wako na miungu ya ukoo.
It is a must. You make your God and the God of the altar to fight.
Na huwezi kumpambanisha Mungu wako na miungu ya ukoo kama hauna dhabihu za kutosha kwenye madhabahu yako.
And you cannot make them fight. They are your God and the God of your clan. If you don't have enough offering in your altar,
Wachawi, waganga, wakuu wa giza wanapoenda kukuroga, wanapoenda kuliimilizia jina lako, lazima wana kondoo, wana kuku, wana njiwa, wana nazi, wana mayai, wana mafuta.
the witches, the witch doctors, the principalities, when they go to bewitch you, when they go to speak over your name, they must have a sheep, they have a chicken, they have a pigeon, and they have a coconut, they have eggs, they have oil.
Vyote hivyo kuifurahisha ile madhabahu ili wapate nguvu ya kukukamata.
All those to please that altar so they can get power to capture you.
Mizimu haifanyi kazi bila dhabihu.
The ancestors, they do not work without offering.
Ndio maana naongea na watu hapa, kila mwaka katika koo kuna
And that's why I'm speaking to the people here. Every year in the clan,
Familia lazima ziwepo dhabihu za kutosha,
In that family, there must be enough offering.
na msipoipa dhabihu ya kutosha, watu wanaanza kufa, watu wanaanza kuwa vilema, ajali zinafululiza kwa sababu mmekosea masharti, haujamlisha yule Mungu wa ukoo.
And if you don't give enough offering, people start to die. People start to be lame. Accidents come because you have not gone against the instructions of pleasing that God of the clan.
Sasa madhabahu kama hiyo ukitoroka, ukiondoka, ukijiunganisha na madhabahu hii ya kiungu, lazima uwe na sadaka za kutosha ili kuzimisha zile sadaka zingine.
And that they utter like that. When you run away from it, when you go away from it, when you connect with this godly altar, you must have enough offering so that it can take out the other offerings.
Hapa watu hawezi kupiga makofi.
Here people cannot clap.
Hapa ningesema utabarikiwa mashambani na mjini, viti visingetosha, lakini ninakueleza kabisa umekwama sana kwa sababu hukujua siri ya madhabahu.
If I say you, if you're blessed, but I'm telling you truly, you have been stuck a lot because you didn't know the secret of the altar.
Mwana wa Mungu, hatuangushi madhabahu mikono mitupu,
Child of God, we do not take down the altar empty-handed.
na madhabahu hawezi kuwa na nguvu kama haina sadaka.
And the altar cannot have power if it doesn't have offering.
Wewe uliye mnyimi, wewe uliye mnyimi, unayejihurumia, nimekuja kukwambia mbele za Bwana,
You who is stingy, you who is stingy, who are picking yourself, I have come to tell you in front of the Lord,
madhabahu za ukoo kwenu haziwezi kukuachia.
the altar of your clan cannot release you.
Huwezi kutoka kwenye umaskini, huwezi kutoka kwenye magonjwa, huwezi kuwashinda, kwa sababu nguvu ya sadaka itafanya sadaka zote zilizotolewa wakilitaja jina lako zizofike.
You cannot go out of poverty. You cannot go out of sickness. You cannot win. Because the power of offering, they will make all the offerings that have been given when they mention their name not rise.
Katika Waamuzi,
In the people who make decisions, the God is telling them, Gideon,
Mungu anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe aliyenona, ng'ombe wa miaka 7.
take a cow that is full, a cattle of 6-7 years.
Wewe ambaye umeiendekeza njaa.
You who you are taking lightly hunger.
Apostle mwenyewe anajua mimi sina hela, sina mbingu, sina baraka mimi Devotha, sina hata ufunguo wa kukufungulia njia.
Apostle herself know that I don't have money. I don't have heavens. I don't have blessings, I Devotha. I don't even have the key to open the way.
Madhabahu ndio atakaye kutetea,
The altar is the one who can.
madhabahu ndio atakaye kusimamia.
The altar is the one who can stand for you.
Kama huitunzi madhabahu,
If you do not take care of the altar, if you do not feed the altar,
kama huilishi madhabahu, kama hautii nguvu madhabahu, mimi nifanye nini?
if you do not empower the altar, what can I do?
Mimi nikitoa sadaka zangu zinadili na maisha yangu na uzao wangu na mume wangu, kwa sababu ninapomwambia Mungu ninapanda, ninaleta dhabihu ya kuingia agano na wewe na mtoto wangu na wajukuu zangu na mume wangu na utumishi wangu, haijalishi mambo bado yamesimama, lakini ninajua dhabihu niliyotoa bado kitambo kidogo milango yangu itafunguka.
When I give up my offerings, they deal with my life and my generation and my husband. Because when I tell God, I'm giving an offering to gain covenant with you and my child and my grandchildren and my husband and my ministry. It doesn't matter that things still have stuck, but I know that the offering I've given, it is just for a moment. My doors will open.
Naongea na mtu, unapokuwa mnyimi, hutaki kabisa kufanya kilicho chema,
Am I speaking to somebody? When you are stingy, you don't want to do what is good.
utatokaje basi kwenye umaskini?
How can you go out of poverty?
Ninasimama kwa ujasiri, niangalie mimi.
I stand courageous, look at me.
Apostle Devotha, Mungu shahidi, ananiambiaga binti yangu zero nyeusi, lakini nilitoka kwa nguvu ya dhabihu.
I, Apostle Devotha, God is, he said it's zero. But I came out of the power of offerings.
Nilikuwa chini ya mtumishi, akifika wakati wa kutoa sadaka ananiambia, you Devotha, how much?
I was under the servant of God. When he reaches the time of giving offering, he is saying, oh, Devotha,
Yani leo natoa shilingi ngapi?
how much are you giving today?
Hebu nione sadaka yako mkononi.
Let me see your offering.
Kama uko mbele una shilingi 500 miaka hiyo, anakuambia umekuja kukaa kiti cha mbele, alafu una 500.
If you're in front and you have 500, and you've come to stay in the front seats, and you have 500 shillings.
Watu wakasema Muhindi anapenda pesa.
People say this Indian likes money.
Mimi nikasema ngoja nikae kwa mtu anayependa pesa, kwa sababu ninataka kupenda pesa.
I said, let me stay in the person who loves money, because I want to love money.
Nikawa mwaminifu kutoa sadaka na mafungu ya 10
And I was faithful in giving offerings and the tithe
kwa uaminifu kabisa.
faithfully.
Nilikuwa sina uwezo wowote.
I didn't have anything.
Tukiwa tunaenda kanisani mimi na ndugu zangu, tunadandia lifti, hata wenye magari yao wakawa wanatununia.
When we go to church, me and my relatives, we take lifts. Even the
yako.
God told me I'm going to change your life.
Sadaka zinabadilisha maisha ya mwanadamu.
Offering. They change the life of a human being.
Kwa yule ambaye atanielewa, sikuwa na kitu chochote cha kumpendeza Mungu, lakini Mungu alinihurumia kwa sababu ya uaminifu kwenye madhabahu yake.
For the one who understands me, I didn't have anything to please God. But God had pity on me because of the faithfulness in his altar.
Chochote walichotangaza kanisani nilitoa kwa uaminifu.
Anything that I announced in church, I gave faithfully.
Kwa uwezo ule ule niliahidi,
In that same I pledged, yes.
uwezo ule
In the same way I had, in the little that I had, with the same power,
kwa nguvu ile ile, kwa kikasi kile kile, nilihakikisha Mungu ni sehemu yake.
with the same thing that I had, I made sure God is his portion.
Kama ni fungu la 10, sehemu ya Mungu sigusi.
If it's tithe, the portion of God I do not touch.
Kama ni partner, kila mwezi ninayo mkononi.
If it's partner, every month I have it in my hands.
Nilianza kutoa partner 5,000 mimi Apostle Devotha miaka hiyo 5,000 nyingi.
I started giving out partner 5,000, that's years. The 5,000 is too much.
Mungu akaniambia ongeza, ikafika 10,000, hatimaye 50,000, hatimaye 100,000.
God told me increase. And it reached 10,000. And then 50,000. And then 100,000.
Ndipo Bwana akaniambia sasa ninakuinua.
And that's when the Lord told me, now I am rising you, I'm lifting you.
Na tangu siku zile shetani ajapojaribu kunizusha, zile sadaka, zile sadaka, zile sadaka, zile sadaka ni nguvu yangu kanisa.
And from that day, even when the devil tries to take me down, those offerings, those offerings, those offering is my strength, church.
Wewe ambao unajihurumia, wewe ambaye unaona ukitoa unampa mwanadamu,
You are pitying for yourself. You will think you are giving to a man, a person.
utakufa maskini, utakufa maskini, nakwambia kabisa.
You will die poor. You will die poor, I'm telling you.
Mungu alitenda muujiza, ghafla nikawa na nyumba,
God did a miracle. Like that, I had a house.
ghafla nikaendesha gari, ghafla mimi nikawa na biashara kubwa, naenda Hong Kong nauza na simu Kariakoo.
Like that, I had a car. Just like that, I had a big business.
Maisha yangu yakawa ni maisha ya mwanamke mmoja mwenye fedha
And my life was in the life of a woman with money.
from zero,
Kutoka sifuri mpaka mia. From 0 to 100 inaitwa hiyo mama.
kwa sababu nilijua siri ya madhabahu.
Because I knew the secret of the altar.
Watu wengi mko hapa, ninaongea kwa ujasiri, nichukie kabisa, hutapenya usipogeuka ukaanza kumtumikia Mungu na mali zako zote.
Many people, you are here. I am speaking with courage. Hate me. You won't change if you want. When you start serving God with all of your property,
Amesema mtumikieni Mungu na mali zenu zote.
He said, serve God with all that you have.
Mungu atakupaje ikiwa chochote cha kimungu kwako ni tabu?
How will God give you? If all that is for God, yours is a burden.
Moyo wako umening'inia hivi, hawatuoni, hawatusaidii.
Your heart is hanging. They do not see us. They do not help us.
Wewe unamsaidia nani?
Who are you helping?
Kwa hicho kidogo ulishamlisha nani?
With that small thing, who did you feed?
Kwa hicho kidogo ulishanunua vocha mchungaji gani?
With that small, who did you buy water for?
Hata ukatafuta baraka.
And you find the blessings.
Kwa hicho kidogo mbona hujapeleka hata sukari kwa mchungaji?
With that small, why didn't you even bring sugar?
Biblia inasema una heri mkono unaotoa
The Bible says, blessed the hand that gives, but more than the hand that receives.
kuliko mkono unaopokea. Wewe ulimsaidia nani?
Who did you help?
Mbona unadai kusaidiwa na wengine?
Why do you claim to be helped by others?
Biblia inasema apandacho mtu,
The Bible says, what a man sows, hey, he reaps.
apandacho mtu, Biblia ukipanda kutoa, watu watatoa kwako.
What a man sows, when you sow giving, people will give to you. Yes.
Ukipanda kuwapa watu, watu watakupa.
When you sow to give people, people will give you.
Mungu hawezi kukupa mfereji, wewe sio bomba.
God cannot give you as others.
Sisi wengine lazima zije, kwa sababu sisi ni bomba.
They must come because we are a tap.
Sisi ni mabomba ya roof.
We are the tap of Ruvu.
Linapokuwa maji yapo, yoyote akipita anakunywa.
When there is water, anyone who passes drinks.
Lazima uishi kama bomba, ufanyike kuwa koki.
You must be made as a tap.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to somebody?
Kuna watu wengine hamwezi kuwazoza, nyinyi ni wanyimi.
There are people here you cannot, you are stingy.
Ni wa mimi. Mungu akupe ili weje.
Why will God give you?
Nakuuliza,
I'm asking.
Mungu akupe ili weje?
Why will God give you?
Kama alimwendea mwanamke Mserepta, alikuwa anajua sasa hana kitu, akamtuma nabii kwamba
If you went to a Sarepta woman, knows that she doesn't have anything, Thing.
Moyo wake
I want to test her heart.
anaweza akanunua umeme.
Can she buy electricity?
Nataka nicheki moyo wake.
I want to test their heart.
Anaweza akalipia miji hata mwezi mmoja.
Can she pay for media even one?
Nenda kwa huyu mwanamke Msarepta, akamwambia nifanyie kwanza mimi.
Go to this Sarepta woman and say, do it for me first.
Ni ngumu kwako we mwanamke.
It is hard for you, woman.
Lakini mwanamke Msarepta alitaka kukomesha njaa.
But the Sarepta woman, she wanted to stop the hunger.
Akawaza ndani yake,
And she thought inside of her, when I don't give this for this man of God,
nisipompa huyu mtumishi ili kapu halitaongezeka
this basket won't increase, and still me and my child will die.
na bado mimi na mwanangu tutakufa. Bora nimpe huyu mtumishi na mimi nitengeneze hii kidogo, tule mimi na mtumishi na huyu mtoto wangu tufe.
It is better I give this servant of God, and we eat, a servant and my child will die.
Lakini alivyotii tu, Biblia inasema akamwambia, kwa kuwa umetii sauti ya Bwana, hakika yake kapu lako la unga halitapungua
But when she obeyed, the Bible says, it said, because you have obeyed the voice of the Lord, your basket of flour will never dry.
wala mafuta hayataisha.
All the oil will never be empty.
Miaka 3.5 wajane walikufa wengi na njaa, wenye akili na wenye ufahamu walikufa, lakini masikini mmoja tu, mwanamke mjane tu, alitii kumpa Bwana kwanza.
3.5 years. There are many widows who died with hunger. Many people died. But only one poor person, one widow.
Alijua. Nakwambia sikuwa na kingi mimi Apostle Devotha. Hata watu wanaonijua wakiniangalia sasa wamebaki wanashangaa, wanafikicha macho,
I didn't have a lot. Even people who knew me, when they look at me now, they were surprised. They take their eyes out.
hawaelewi. Hata mimi ukiniambia ilikuwa kwaje, hata mimi sielewi.
Even if you ask me how it was, I don't even know.
Hapo ndipo Bwana akisema ndio,
That's when the Lord says yes,
nani apinge?
who to go against?
Lakini madhabahu niliyokuwa naitumikia
But the altar that I was serving
ilipata sadaka za kutosha.
got so many offerings.
Mungu aliangalia sadaka za kutosha.
God looked at the offerings.
Madhabahu za ukoo wa kwenu
The altar of your clan, it cannot release you
haziwezi kukuachia kama madhabahu iliyo mbele yako iko tupu katika ulimwengu wa roho.
if the altar in front of you is empty in the realms of the spirit.
Nimesimama kwa ujasiri.
I stand courageous.
Kuna watu hapa, wakati tuko kule Kitunda, siku hiyo tulikuwa tunavunja madhabahu kwa sadaka.
There are people here. While you are in Kitunda, that day we are breaking the altar by offering.
Tulipozinua sadaka zetu tukavunja madhabahu.
When we lifted our offering, we break the altar.
Binti yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, akafunuliwa wazi,
My one daughter, the servant of God, was revealed and saw serpents going away.
akaona majoka yanatoka, tembo zinaondoka, wanyama wa ajabu ajabu wanawachia watu wanaondoka.
Elephants are going away. Different animals are releasing people that are going.
Miungu ilibidi iachie watu kwa sababu dhabihu zetu zilipata kibali kwa Mungu.
The gods, they require to release people because our offering had an acceptance to the Lord.
Ilikuwa wazi kabisa.
It was really open.
Akaniambia jamani, akasema ngoja nitoe shuhuda.
So let me testify.
Wakati tunavunja, wakati tunaharibu, nimeona wanyama majoka yakiondoka kwa watu, yakikimbia, yametoka, yamekimbia.
While we were breaking, I have seen animals, they were running.
Mizimu huwa ni wana sura za wanyama,
Ancestors, they have the face of animals.
miungu ni majoka.
The gods are serpents.
Lakini wewe ukianza ukiambiwa habari hizo, unaona utatajirisha wachungaji.
But you, when you're told that manner, you see that you will enrich.
Kabla hujaja nilishatajirishwa na Bwana.
Before you came, I was enriched by the Lord.
Mungu wangu ndiye ni provider.
My God is the provider.
Hebu iangalie huduma hii jinsi ilivyo.
Look at this ministry the way it is, and look at my life.
Angalia na maisha yako. Hesabu sadaka zako.
Count your offerings
Alafu angalia na maisha yetu.
and look at our life.
Ujue kwamba Mungu ni provider.
Know that God is the provider.
Mungu ni provider.
God is the provider.
Lakini hauwezi kukuwa provider kama hakuna ambacho unakifanya kwenye hema yake wewe.
But you cannot be a provider if there is nothing that you're doing in his house.
Preach, mama, preach.
Madhabahu kwa madhabahu.
An altar for an altar.
Oh yes.
Lazima madhabahu zishikilie uchumi.
The altar must capture your finances.
Kwa sababu hakuna sadaka inayofanya kuvunja madhabahu zingine.
Because there is no offering that takes down another altar.
Akamwambia Gideon, chukua ng'ombe
He told Gideon, Take a cattle that is full.
Eti wewe tukisema mtolee Mungu sadaka iliyo njema
And when you tell give the God a good offering, 5,000.
5,000, ndio ng'ombe aliyonona huyo.
Is that a fat cattle?
Eh?
Tell us, Apostle.
Ndio ng'ombe aliyonona huyo.
Is that a fat cattle?
5,000, 2,000.
5,000, 2,000.
Yaani mimi hata kuku na chips sili.
I, even if there is chips I don't eat,
Nikitaka kula vizuri kuku na chips, yani nataka tu kula kuku na chips, nusu kuku shilingi ngapi?
a half of a chicken, how much is it?
Nikijumlisha na chips, sijaweka na kachumbari hapo na soda 5,000.
And if I add it with the chips, I didn't keep
Eti wewe ndo unaangusha madhabahu za ukoo zilizokamata vizazi kwa vizazi.
5,000. And you are breaking down. You are breaking down the altar that has captured generation generations.
Kwa nini Mungu hakumwambia Gideoni chukua tu ng'ombe?
Why not God? Didn't tell Gideon, just take a cow.
Ilibidi ampe maelekezo.
He had to give him instructions.
Ng'ombe wa miaka 7, ili usije ukakosea. Ng'ombe wa miaka 7.
A cattle of 7 years so that you cannot be wrong.
Lazima kuna maelekezo.
There must be an instruction.
Binti yangu mmoja Marekani akaniambia, mama, nimesikia fundisho lako la kuvunja misingi na madhabahu za giza zinazonisumbua,
One of my child in America, he said, I've heard your teaching of taking down foundations and the altars of darkness that are disturbing me.
nifanyeje?
What should I do?
Nikamwambia toa ng'ombe wa miaka 7 mwanangu.
I said, give out a cattle of 7 years.
Sipepesi. Sipepesi.
I do not.
Mama, kwa hiyo kiasi gani? Nikamwambia siwezi kufanya nusu. Nikamwambia ulishaona wapi ng'ombe wa sadaka anapelekwa nusu alafu inakuja nusu nyingine?
Where have you seen that half is being taken, then another comes?
Unataka kucheza na mind ya Mungu.
You want to play with the mind of God.
Kwa nini?
Why?
Usipokuwa makini hata kile unachotoa unapoteza.
If you're not careful, even that what you give, you lose.
Very true, Mama.
Usipokuwa makini hata sadaka zako unazotoa madhabahuni zinapotea.
If you're not careful, all the offering that you give, they get lost.
Kwa sababu hata kutoa lazima utoe.
Because even giving, you
Kwa nini minister?
Kwa
must
Ufahamu.
Yes.
give out with understanding.
Usipofanya vitu kwa uelewa na ufahamu kiungu,
If you do not do things with knowledge and understanding, you are losing time.
unapoteza muda. Hata mikesha, ukikesha bila ufahamu unapoteza muda.
Even overnight, if you take overnight without understanding, you lose your time.
Hata mifungo,
Yes.
Even fasting.
ukifunga bila ufahamu unapoteza muda.
If you fast without knowledge, you are losing time.
Hata ndoa, ukiolewa bila ufahamu utaambulia machozi.
Even marriage. If you are married without understanding, you will feel tears.
True and true, Mama.
Unahitaji ufahamu sana kwenye mambo ya Mungu.
You need understanding in the things of the Lord.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naelezea madhabahu kwa madhabahu.
So, the Bible said in the beginning, Goliath was a man of war.
Biblia inasema huko Mwanzo, Goliathi alikuwa mtu wa vita. Hajawahi kushindwa vita tangu alivyoanza kupigana.
He has never won a battle from the moment he started fighting.
Akamlaani kwa miungu yake.
And he cursed by his gods.
Ina maana Goliath alikuwa anajua nguvu yake ya kushinda ni madhabahu iliyoko nyuma yake.
That means Goliath. He knows his power is in winning. It is the altar that is behind him.
Naongea na mtu mmoja.
Am I speaking to somebody?
Ina maana hata vita vingine vyote alikuwa kwanza anatanguliza laana
That means all our battles, he's starting with the curses from through his gods.
kupitia miungu yake. Endelea mwanangu.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ehe. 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 Ehe.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijilia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ehe. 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 Mimi wewe umenilani kwa miungu yako, na mimi pia ninayo madhabahu nyumbani kwa mzee Yese.
You have cursed me by your God. And also I have an altar. In the house of Jesse, we all give offerings.
Huwa tunatoa dhabihu, huwa tunatoa sadaka.
We give
Oh, yes.
Ndio maana kabla sijapakwa mafuta, Yese aliambiwa, Samueli aliambiwa chukua ndama, nenda ukikutana na Sauli mwambie naenda nyumbani kwa Yese kuna dhabihu.
offerings. That is why, if I'm not anointed, Samuel was told, take a young cattle. When you meet Saul, I'm going to the house of Jesse, there is an altar.
Ilikuwepo madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo nyumbani kwa Yese.
There was an altar of the God of Abraham, Isaac, and Jacob in the house of Jesse.
Oh, yes. That's true and true.
Akasema, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
And he said, I am coming to you in the name of the Lord of hosts.
Hapo ni madhabahu ya Wafilisti.
That is the altar of the Philistines,
na madhabahu ya Mungu wa majeshi.
and it's the altar of the God of the Lord of hosts.
Haijalishi umeokoka jana,
It doesn't matter you are born again yesterday.
haijalishi una miezi miwili, madhabahu ya Mungu ikiwa na nguvu hawakuwezi kwa chochote.
It doesn't matter you have 2 months. When the altar of God has power, they can't you in anything.
Manake usimami kwa nguvu yako, iko madhabahu nyuma yako inayokupigania usiku na mchana.
Because you don't stand by your power. There is an altar behind you that fights for you day and night.
Oh yes.
Acha wengine wapenye.
Let others have a breakthrough.
Ilikuwa kwa madhabahu ya Apostle Devotha inachochewa usiku na mchana.
It was the altar of Apostle Devotha. It is being fed day and night.
Lazima wengine wapenye kwa ajili yetu.
I hear you, Mama.
Others must have a breakthrough for us.
Watoto wako hawezi kupenya kama wewe hujasimamisha madhabahu na dhabihu zako hazijafanya kazi.
My children cannot have. If you have not set an altar and your offerings have no work, let your people be blessed.
Acha wabarikiwe watoto wako, acha wainuke, kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa ina dhabihu.
Let them rise. Because there is an altar that had offering.
I hear you, Mama. I hear you.
Hakika yake kukubariki, nitakubariki na watoto wako watamiliki malango
Surely for me to bless you, I will bless you. And your children,
Oh yes.
ya adui.
they will own the gates of the enemy.
Ilikuwepo sadaka, kulikuwa na madhabahu na sadaka ya mtoto wa pekee.
There was an offering. There was an altar, an offering of the only child.
Mungu akachanganyikiwa, akasema sijawahi kuona.
God, he said, I have never seen.
Mama. Confusion.
Naongea na mtu, naongea na mtu.
Am I speaking to somebody? Am I speaking to somebody?
Mungu hawezi kukubariki kama hujafanya hujamsheki Mungu.
God cannot bless you.
Lazima kuna dhabihu zinafanya Mungu asheki.
There are offerings that make God shake.
I hear you, Apostle.
Akaambiwa, chukua mwanao, mwanao wa pekee, uende kwenye milima ya Moria, nikuonyeshe mlima mojawapo utakaonitolea sadaka.
And he was told, take your son, your only son, go in the mountains of Moriah. I'll show you one mountain that will give you offering, a sacrifice.
Mungu alikuwa tayari huko na Ibrahim,
God, he was already with Abraham.
amemtajirisha Ibrahim.
He has made Abraham rich.
Listen to me church.
Nisikilizeni kanisa.
Akaona akisema ng'ombe hazitamuumiza Ibrahim.
We said, if I say cows and cattle, it won't hurt Abraham.
Ay, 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 ay.
Ibrahimu ana ng'ombe nyingi, ana kondoo wengi.
Abraham has so many cattle. He has so many sheep.
Hata kama angetaka sadaka za 1000 ng'ombe bado zisingemuumiza Ibrahimu.
Even if he wanted 1,000 cattle, it couldn't hurt.
Akataka cha thamani, akataka cha ziada.
He wanted a valuable one. He wanted an extra one.
Tell us, Mama.
Akasema ili ni ucheki moyo wa Ibrahimu, na mimi nina mpango wa kumuinua Ibrahimu.
And he said, so I checked the heart of Abraham. I have a plan to lift Abraham.
Nataka nimfanye kuwa baba wa mataifa.
I want him to make the father of nations.
Lakini siwezi kumfanya kuwa baba wa mataifa mpaka nione uthamani wa sadaka.
But I cannot make him a father of nations until I see the value of a sacrifice.
Dhahabu alikuwa nazo za kutosha.
Gold. He had many.
Punda, ngamia.
Donkeys, camels.
Mungu hakutaka ngamia.
God didn't want camels.
Mungu hakutaka dhahabu.
God didn't want gold.
Mungu akataka cha thamani. Mungu wetu anatakaga vya thamani.
God wants what is valuable. Our God wants what is valuable.
I hear you, Apostle.
Cha thamani.
Valuable.
Akasema, mbona maumivu yangu mimi, Yeremia analalamika, ni ya daima.
And he said, Jeremiah is complaining, why is my heart is forever?
Mbona vidonda vyangu havizongwi zongwi?
Why are my wounds? They are not covered. They are not healing.
Yakini wewe Mungu umekuwa kijito kidanganyacho.
Maybe you, God, you have been a stream that lies.
Wakati wa masika umejaa maji,
In the rain, it's full of water.
wakati wa kiangazi unakauka.
In drought, it dries.
Mungu akamwambia, sikiza nikwambie wewe Yeremia, acha ujinga.
God told him, listen, I told you, Nehemiah, stop your stupidness.
Wewe Yeremia, ukinitolea cha thamani,
You, Jeremiah, when you give me something that is valuable,
Ay, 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 ay.
ndipo utakuwa mmoja wale wasimamao mbele yangu,
Oh yes.
that's when you'll be the people who will stand against me.
na kinywa chako wewe Yeremia kitakuwa kinywa changu.
And your mouth, Jeremiah, will be my mouth.
Nami nitakuzingira kwa ukuta. Lakini kwanza toa cha, haitoshi tu kuwa nabii, toa cha thamani Yeremia.
But first, give us what is valuable.
I hear you, Mama.
It is not enough to be a prophet. Give me what is valuable.
Tafuta hiyo.
Look at that.
Mbona maumivu yangu ni ya daima?
Why is my pain?
Mbona vidonda vyangu havizongwi zongwi?
Why are my wounds? They're not healing.
Yeremia alikuwa ni nabii anayepita kwenye mateso,
Jeremiah was a prophet. He was passing through hardship.
anayepita kwenye mahangaiko.
He was passing through Goes.
Alikuwa sio mtoaji.
He was not a giver.
Boniface, ukinisikiza zaidi utapata kitu. Kwa sababu utaingia YouTube, utaacha kuandika. Nisikilize afu utaingia YouTube utavipata vyote. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni nabii anayemtumikia Mungu asiye mtoaji.
He was a prophet that serves God, that is not a giver.
Umeipata hiyo? Asiye mtoaji.
That is not a giver.
Haleluya.
Amen.
Akamlalamikia Mungu.
And he complained to God, why am I not having a breakthrough?
Mbona sipenyi? Mbona siinuki?
Why am I not rising?
Mbona nakataliwa?
Why am I rejected?
Ndio Wakristo wengi tulivyo.
That's how many Christians are.
Tunafikiri rabaya nderebo shekete inatosha.
We think tongues are enough.
No. Hata kwa Mungu mikono mitupu hailambwi.
Even to God, empty-handed, it cannot be taken into.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Rudi kwa Filisti. Rudi hapo kwenye kitabu cha nani? Wakati tuna Yeremia inakuja. Kitabu cha Yes.
Let us go to the book of Samuel, 1 Samuel chapter 17.
Yes, yes.
Narudia kuanzia mstari wa 45.
Uh-huh.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Uh-huh. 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 Endelea.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Uh-huh. Bwana sio mimi, Bwana.
Not me, but the Lord.
Bwana ndio anayeua adui zetu mikononi mwetu.
The Lord is the one who kills our enemies in our hands.
Bwana ndio anayeangusha yale majitu kupitia mikono yetu.
God is the one who takes down those beasts, those giants through our hands.
Siku hii leo Bwana atakuua.
This day the Lord will kill you.
Sema kila adui yangu siku ya leo Bwana atamuua mikononi mwangu.
Say, every of my enemy, today, God will kill him in my hands.
Mikononi mwangu.
Oh yes, oh yes.
Hapo ilikuwa madhabahu kwa madhabahu,
There was an altar for an altar.
lakini madhabahu ya Yese ilikuwa imejaa dhabihu.
But an altar of Jesse, it was full of offerings.
Ukumbuke Wafilisti hawatoki kwenda kwenye vita bila kumpa Goliati dhabihu,
Remember the Philistines, they don't go out of the battle without giving Goliath an offering so he can make a way,
ili awafanyie njia, ili awakamatie adui.
so he can capture the enemy.
Wachawi wako hawaji kukuroga kwanza wamefusha uvumba,
Your witches, they don't before giving out the sacrifices.
wamefanya sadaka ili kuwapa nguvu za kukukamata.
They have given offering so that you can get the power to capture you.
Alafu wewe ukija kwenye ibada una shilingi 200 ngojo.
And you have 200, you're keeping it there.
Baba anajua.
The Lord knows.
Angejua kwa mwanamke Mserepta basi.
He knew to the woman, the seven type woman.
Angejua kwa mwanamke Mserepta basi.
He could knew to that widow.
Angesema jamani, huyu ni mwanamke mjane.
And he could say, now, this is a widow.
Elia, tafuta waziri basi.
Elijah, go find a minister.
Usimvamie mwanamke mjane.
Do not go to a widow.
Lakini alitaka kuyageuza maisha ya mwanamke mjane.
But he wanted to change the life of a widow.
Jioni ya leo Mungu anataka kubadilisha mtu aliyekaa kwenye umasikini muda mrefu.
This evening, God wants to change the life.
Yule tu atakayenielewa, kuna promotion ya kiungu itaachiliwa kwenye maisha yako
The one that will understand you. There is a promotion you can get in your
Oh yes.
kuanzia usiku wa leo,
Oh yes.
life from tonight.
ukitia ufahamu.
I receive it.
When you get understanding.
Alipotia tu ufahamu,
When you just got understanding, answers were being released.
majibu yalifanya nini, minister? Yaliachiliwa.
Yes.
Wewe unangoja mpaka urudi nyumbani uombe.
You were waiting till you go home and pray.
Najifunza kitu moja mimi, na kutolea mfano wangu mimi.
I learned one thing. I'll give you my example.
Ilikuwa mtumishi wa Mungu akianza kuhubiri, nikiwa kwenye kiti tayari natia ufahamu.
When the servant of God, I already give understanding that from today,
Kwanza kuanzia leo hili jambo nalichukua kama lilivyo, na nikitoka tu hapo majibu yanafanya nini?
I'll take this thing as the way it is.
Yanaachiliwa.
And when I get out, the answers have been released.
Kuna vitu vingine, nisikilizeni, sio vya kufunga na kuomba.
There are other things, listen to me. They are not by fasting and prayer.
Mambo mengine tunayaingia kwa kutia nini? Ufahamu.
Fahamu.
Other things, we got to them by giving understanding.
Sio kila kitu ni kufunga, ni kuomba.
Not everything is by fasting, is by prayer.
Sio kila kitu.
Not everything.
Kuna mengine unayakamata kwa kutia nini?
There are other things.
Ufahamu.
Fahamu.
You capture them by having understanding.
Kuna madhihirisho ya kiungu yataachiliwa kwako we prophet, ukitia nini?
They are manifestation of the Lord. They will lead to you if you're prophets, if you have understanding.
Ufahamu.
Sio wokovu wa muda mrefu.
The thing is not salvation for a long time.
Roho ya hekima na ufahamu.
The spirit of wisdom and understanding.
Mungu anafanya kazi na wenye ufahamu.
God works with those who have understanding.
Mungu anapa kupenya wenye ufahamu.
God gives breakthrough to those who have understanding.
Mungu anakutana na wenye ufahamu.
God meets those who have understanding.
Wokovu haitoshi, lazima uwe na ufahamu wa kiungu.
Salvation is not enough. You must have understanding, the godly understanding.
Omba Mungu akupe roho ya hekima na ufahamu,
Pray to God to give you the spirit of wisdom and understanding.
upate kujua mambo ya Mungu kwa ufahamu.
To know the things of God by understanding.
Kwa sababu ya kukosa ufahamu, hata nikikufundisha kuanzia asubuhi na jioni hayaingii
Because of not having understanding, even if I teach you from morning to evening, they won't enter you.
akili yako. Tuko kwenye kipindi cha neema, mbona sioni basi ukipenya na hiyo neema?
Your mind is we're in the period of grace. Why don't I see you?
Naongea na Wakristo wanaojivunia kipindi cha neema. Nionyeshe neema na mimi nikuonyeshe ufahamu.
Show me your grace and I show you understanding.
Kwa sababu neema bila ufahamu huendi.
Because grace without understanding cannot go in.
Hata neema inahitaji ufahamu.
Even grace needs understanding.
That's true.
Mungu hawezi kukupa neema iliyokuu kama huna ufahamu.
God cannot give you a great grace if you don't have understanding.
Utakuwa chizi.
That's true.
You'll be insane.
That's true, mama.
Utakuwa chizi.
You'll be insane.
That's true.
Naongea na mtu.
I'm speaking to somebody.
Chochote kikubwa cha kimungu utakipokea endapo umepata neema na ufahamu.
Anything great of God, you receive only if you have gotten grace and understanding.
Minister nisomee, Minister Mary nisomee hicho ulichokipata. Haleluya. Yeremia 15:18 soma.
15:18 Biblia inasema, mbona maumivu yangu ni ya daima?
Analalamika, huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Wangapi wamemjua Yeremia kwenye Bible? Edward ameninunia kabisa. Inua mikono hapa Edward, nitajua amenielewa. Au neno limekuchoma mpaka umevunjika vunjika. Haleluya.
Mbona maumivu yangu ni ya daima,
Mbona maumivu yangu ni ya daima,
na jeraha yangu haina dawa,
Na jeraha yangu mimi haina dawa.
inakataa kuponywa?
Inakataa kuponywa.
Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho, na kama maji yasiyodumu? Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Kwa sababu hiyo Mungu akamjibu, usinitaabishe wewe Yeremia, nielewe, twende.
ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza,
Ukirudi kwanza ukitubu,
First, when you repent, that's when.
ndipo nitafanya nini? Endelea mami.
upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu.
Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu.
And if you take out the precious from the vile,
Unalalamikaga nini eti?
why are you complaining?
Usome Biblia.
I understand now.
You do not read the Bible.
Nakwambia hausome Biblia wewe.
I'm telling you, you do not read the Bible.
Endelea mami.
Mstari wa 19 inasema, nawe utatoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu.
Utakuwa kama kinywa cha, yani wewe kwanza unirudie.
Come back to me, return to me first.
Alafu kisha nirudia.
And when you return,
Toa kilicho cha, nataka sadaka yako wewe mtumishi wa Mungu, wewe nabii niliyokupaka mafuta Yeremia.
Jeremiah wants something precious from you.
Huyo Yeremia aliambiwa na Mungu, tangu tumboni
That Jeremiah, he was told with God, from the womb of your mother, I knew you.
kwa mama yako nalikujua wewe, nimekuweka juu ya mataifa.
I've kept you over the nations
Oh yes.
Uvunje,
Aya.
to break, to
ubomoe na
Oh yes.
take down, and to take down, and then to build.
uangushe, kisha ujenge. Lakini Yeremia umekuwa mnyimi.
But Jeremiah, you have been stingy. Hutoi.
Mami Apostle, mami wangu,
Bring it on, mama. Bring it on.
Yes.
huwezi kwenda popote hata kama unabii umetoka kwa Mungu mwenyewe.
You cannot go anywhere. Even if prophecy is from the Lord himself.
Oh yes.
Mungu anamwambia Yeremia,
God is telling Jeremiah,
nimekuweka juu ya mataifa, mimi Bwana, uvunje, uangushe, ubomoe, kisha ujenge.
I have kept you over the nations, I the Lord, to take down, to take down, to break, and to build.
Lakini tunaona Yeremia mbele amekwama
But we see Jeremiah in front is stuck
kwa sababu hapakuwa na kitu kwenye madhabahu.
because there was nothing in the altar.
Oh yes.
Hey, hey, hey.
Bring it on, Mama Apostle.
Na ndio watumishi wa Mungu wengi tumekwama,
Oh yes.
And that's where many servants of God were stuck.
waimbaji wengi tumekwama,
Oh yes.
Many Stuck.
Tumekwama kanisa.
We are stuck.
That's true.
Tunatafuta wachawi lakini nakwambia tumekwama.
We are
Oh yes.
Kwa sababu hatumtolei Mungu vya thamani.
looking for witches, but we are stuck because
Tunajivunia nabii. Mimi Bwana amenipa unabii.
Tell us, Mama.
God has given me a prophecy.
Mimi ni mkubwa,
Tell us.
I am great.
big prophet, sijui nini, mimi ni prophetess.
I am a prophet. I am a prophetess.
Utabaki na majina uendi kokote, rudi kamtolee Mungu cha thamani.
Oh yes, oh yes, oh yes.
You remain with the name
Na kinywa chako kiwe kinywa cha Mungu.
Oh yes.
and your mouth to be the mouth of the Lord.
Kuna mtu nimemweleza hapa.
I hear you.
There is a person who understands me here.
Kuna mtu nimemweleza hapa.
Is there a person who understands me here?
Acha kudanganywa na watu wajinga.
Do not be lied with stupid people.
Eti kama unataka kumtolea Mungu, si ukatolee maskini.
God gives to the poor if you want to give to the Lord.
Masikini utawatolea, lakini lazima uwe na madhabahu iliyojaa dhabihu.
Oh yes.
The poor you give, but you must have an altar that is full of offering.
Wajane ni fungu lingine, lakini madhabahu lazima iwe na sadaka.
A widow is another portion.
Oh yes.
But the altar must have offerings.
Teach us, Mama.
Wewe ni mtumishi kweli?
You are a servant of God truly.
Umepakwa mafuta kweli?
Oh yes.
You are anointed truly.
Umeitwa kweli?
You are called truly.
Hakuna magumashi.
There is no any.
Lakini iko wapi sadaka Warren ya kufanya Mungu akuinue kwa upya?
But where is the offer that makes God to get you, to uplift you afresh?
Iko wapi dhabihu ambayo unaitoa kwa maumivu
Where is the offering
Teach us.
that you give out with pain, like
kama mwanao wa pekee?
Tell us, Mama.
your only son?
Nimekwambia nilienda Kenya nikatoa zote afu nikabaki natafuta watu kwenye simu wanisaidie. Yaani nilipe hoteli nitatokaje? Lakini huko kwa Mungu akafanya wepesi.
But there God made a way.
Hivi wewe uambiwe saizi toa $1,000, si kizunguzungu utazimia.
You are told give out $1,000, even if you have them.
Hata kama unazo utazihurumia na utakaa kwenye mretemu hapo. Na hizo sasa ukimzuilia Mungu, nataka nikwambie haziongezeki, zaidi zinaondoka na kuondoka na kuondoka.
You have pity for them and you stay in that. And when you block God, I want to tell you, they won't increase. More they are taken away and taken away and taken away. They leave you. Hamna kinachoingia.
Hamna kinachoingia kabisa.
Nothing enters. Yes.
Njia zinafungwa kabisa.
All your ways are being blocked.
Hakuna promotion kazini, hakuna
There is no promotion at work.